Okay, leo tutakwenda kudiscuss kwa habari ya trading platforms. Kama mtakuwa mnakumbuka, tulisema kwamba how the market works at a major participant level and how the market works at a retail trader, at the minor participants. Tulisema kwamba a retail trader is someone who have no identity in the forex market and even have no qualification to participate direct in the forex market. But the major participants, which are banks and institutional traders, they have direct access to the financial market. They can buy and sell direct from the market. But a retail trader anahitaji uwepo wa mtu wa kumshika mkono ili aweze kufanya trade au kuparticipate kwenye market, kwa sababu hana identity kwenye market, lakini vile vile hana vigezo vya kuparticipate direct kutokana na low capital, just micro trader. Okay, tukasema kwamba the only person can help a little trader to trade or to participate in the forex market is just a middleman who's known as a broker. Na huyu broker ni only a bank, just a bank. Broker is just a bank. You can open your account and deposit the fund, like how you can deposit fund and you can deposit the fund to other banks. Okay, baada ya kuwa umesha open account na kudeposit fund, now you need to communicate with the broker to buy and sell for you according to your understanding with the forex market. And the only communication interface which can help you to communicate with your broker is what you call trading platforms. In trading platform, most of the time we have MetaTrader 4 and a MetaTrader 5, and some people use cTraders, and sometimes you can trade using a specific broker trading app. But in most of the time we use MT4 and MT5. This is just a universal trading platform. Okay, this is MT4. We are going to discuss how MT4 works and various features we can find in MT4. Tunavyokuwa tumefungua MT4 kama jinsi tunavyoiona, kuna features mbalimbali ambazo tukao tuzijue na tuangalie zinatumika kwa matumizi gani na ni jinsi gani unaweza ukaitumia MT4 kwenye trading, ni jinsi gani MT4 unaweza ukaitumia kufanya analysis, ni jinsi gani ya kuseti order tofauti tofauti kwa kutumia MT4. So all of these stuff we are going to discuss in this class. Tukianza na features kwenye MT4, kwanza kabisa kuna chat window. So this is a communication interface, lakini wewe umefungua account kwa broker, you don't need to communicate with MetaTrader kwa sababu hakuna changamoto yoyote ambayo unaweza communicate na MetaTrader direct kupitia hii app, unless labda unaweza uka communicate kupitia website kama kuna issue unapitia kwenye hii app, lakini ni just minor case, ni ngumu sana kuna kesi kama hizo. So the chat window hatuna matumizi nayo moja kwa moja, lakini vile vile kuna news window. This just the window where you can find latest news based on financial markets. Lakini vile vile tunazo apps mbalimbali ikiwemo Forex Factory na baadhi ya app mbalimbali ambazo zinatupa latest and real time news kuhusiana na financial au forex market. So hii window pia hatuna matumizi nayo sana when it comes to MT4 and MT5. Lakini tukiangalia pia hapa kuna this is just a history window. Trade zako zote ambazo umetrade logs zake utazikuta hapa. Maana yake ni kwamba kama leo nimetrade, ina maana pair gani nilitrade, niliingia saa ngapi, kwenye price level ipi, nikatoka saa ngapi, kwenye price level ipi, na nimepata faida ama kama ni hasara kiasi gani, zote utazikuta ziko kwenye hii window. So this just a history or trading history window. Kwa leo hakuna trade yoyote ambayo imefanyika, but I can find my last week trade.
Kama jinsi ambavyo tunaweza tukaona hapa, this is just trades from the last week. Unaweza ukaona niliingia BTC from this price, nilibuy na nikaja kufunga hapa, nikatoka na faida kiasi hiki. Je, nilitoka saa ngapi? This is the time, tarehe na mwezi na mwaka. So this is just a history or trading history window. So you can find in the last week nilifunga na profit ya $4.6. So everything about the trade you used to take in a certain period of time, unakuta historia yake hapa. Lakini vile vile tunasema this is the trade window. Hii ni window ambapo unapata zile open trades. Kama kuna trade ume open, manake let's say I want to buy now, I want to buy BTC. So the open trades, trade ambayo bado ziko on progress, hazijawa closed, utazikuta hapa kwenye hii open trade. This is just a history window. Hizi ni kwenye history window utakuta zile trade ambazo umeshafunga. Doesn't matter umefunga na profit, umefunga na loss, all of that information you can find in the trade history window. Lakini vile vile ukija hapa kwenye open trades, manake zile trade zako zote ambazo ziko still running, ziko open, utazikuta hapa kwenye hii window. All pending orders and all running trades utazikuta ziko kwenye hii window. Lakini vile vile this is the chart window. Hii chart window ni window ambapo wewe unapata ile chart ya currency husika. Manake you can do forex market analysis at this window, kwa sababu ndo inakupa ile picha halisi ya soko linaelekea wapi, nini kinachoendelea sokoni. So this is just the chart window. Lakini vile vile ukiangalia hapa tuna just quote window, manake ni just a window ambapo tunaweza tuka access zile asset kwa ajili ya kutrade. So this was MetaTrader 4. The same menu you can find in MetaTrader 5. Let us see. This is MetaTrader 5. So you can see we have a chart window, we have a trade history window, we have open trade window, we have chart window, and also we have just a quote window where you can access various assets. You can add, you can customize wherever you want. So this is all about MT4 and MT5 and how they just merge. Let's go back to our MT4. So acha tukaangalie baadhi ya features ambazo unaweza ukazipata kwenye MT4 na namna gani unaweza ukazitumia. Tumeona kwamba hapa tayari tupo na just quote window, just a window ambapo unaweza ukapata asset mbalimbali za kutrade. Ukiangalia hapa tuna asset tatu tu, tuna currency ya USD JPY, tuna GBP USD na kuna BTC. Okay, ninahitaji kutafuta namna gani ninaweza nikaongeza pair yoyote ninayohitaji ili ni trade. Unakuja kwenye hii just edit icon, ukibofya una uwezo wa kuongeza ama kuondoa pair kwenye hii list. Let's say nataka niondoe USD JPY. How you can remove USD JPY? Una click the edit icon and then click the delete button. Baada ya click delete button, una select pair husika and then delete. When you come back to your home screen, you'll find USD JPY is disappeared. Okay. Nahitaji kuongeza pairs kwenye hii menu. Let's say I want to add Euro USD I want to use to add Euro USD to this menu. Okay, click the edit button and then go to the plus button. Baada ya kuclick plus button, use the search window to search any pair or any asset you want to trade. Let's say I want to trade Euro USD. Euro USD ni hii hapa, kwa naweza nikaibonyeza nikaiadd kwenye list. Nikitizama huko sasa, baada ya kurudi kwenye home screen nitakuta Euro USD ipo hapa, imeongezeka kwenye list. Okay, I want to trade Let's say USD CAD, USD Canadian dollar, USD CAD. Okay, this is Euro, USD Canadian dollar. You can add to the list like this. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukaongeza na kuondoa pairs kwenye list. The same way you can do with MT5 kwa sababu interface zinafanana. Lakini vile vile ukiachilia mbali namna ya kuadd pairs kwenye listi, unaweza pia ukaondoa kama jinsi ambavyo tumeangalia how to remove pairs. Hata kama ukiamua uondoe pairs zote, unaweza tu select zote alafu una delete. Ukirudi hapo utakuta zimedisappear zote. So you can add and remove and customize all the interface according to wewe unataka kitu gani kionekane au ukitumie. So tukirudi kwenye chart window, first of all, hii chart window kama jinsi tunavyoiona, kuna baadhi ya vitu mbalimbali vinavyoonekana hapa na tunavitumiaje. Ukianza na hii the first menu hapa, this is what we call a pointer. Pointer unavyokuwa umeibofya hii pointer inatokea kwenye screen yako, unaweza kutumia mkono au kidole chako kwenye screen kuisogeza kwenye sehemu mbalimbali kutokana na kwamba unataka upoint kitu gani. Let's say unataka uangalie price kwenye hii point, labda at the end of this. Ngoja niweke time frame ndogo ili tuweze kufocus. Unataka kujua kwamba hapa price ambapo imekuwa rejected ni level gani, yani the price at a particular level ni ngapi. Kwa unachukua pointer, una drag kuja hapa, inaweza kusaidia kusoma kwamba okay, at this level kumbe ilikuwa ni 99 98.9. Okay, sawa. Kwa ni matumizi yake ni miongoni mwa kupoint baadhi ya levels, lakini so far tumeshajua una access vipi, unaweza ukaitumia kwa matumizi yote ambayo unahisi inaweza kafit. So this is just a pointer. Kuiondoa na kuiongeza kwenye chart yako ni just to click, yeah. Lakini kuna kitu kingine pia tunasema how you can find indicator menu. Kuna watu wanatrade kutumia indicators. Kuna pure price action, lakini vile vile kuna watu wanatumia indicators. Najua sababu video hii itaangaliwa na watu mbalimbali ambao sometime kila mmoja ana trade kwa strategy zake, but when it come to indicator, this is just the indicator menu. Unaweza uka-add na kuondoa indicator kwenye chart yako kupitia hii icon. Ukibofya hapa kuna main chart. Main chart is plain, no indicator. Hakuna indicator yoyote inaonekana ipo kwenye chart yetu hata tukiangalia hapa, lakini nataka niongeze indicator. Let's say nataka niongeze, just say, let's say nataka niweke moving average indicator. Kwa nikibofya hapo moving average, kama unafahamu namna ya kuitumia, maanake uta adjust unavyotaka kuadjust hapa, kama ni setting na nini, then unairuhusu. Moving average is now on our chart window. Ukirudi hapo utaikuta moving average line iko hapa. So this is how you can add an indicator to your chart. Na nikitaka kuiondoa moving average, unakuja kwenye the same menu, unabofya, alafu moving average unakuja kwenye delete, delete, and I want to remove moving average, utaidelete, something like that. The same way unaweza ukaadd indicator zingine zozote zile. Let's say nataka niweke moving average convergence divergence au wanasema MACD indicator. Nikibofya hapa basi, kama unajua namna gani ya kuitumia hii, maana kila kitu lazima uwe na detailed understanding ya hicho kitu kabla hujakitumia. Kuna setting zake unajua kuzitumia, unajua kuna kutrade kwa kutumia hii indicator, lazima unajua namna ya kufanya setting kabla haujaiweka kwenye chart window. Okay, how to enable, maanake utairuhusu na utaikuta hapa kwenye chart window imeshaongezeka. This is MACD indicator. Kama unajua namna ya kuitumia kwenye trade, maanake utajua namna ya kushughulika nayo So far all we need to know is how to add and remove from your chart window. Hapa tumeshai add hii MACD indicator, lakini nikihitaji vile vile kuiondoa naweza kurudi pale pale kwenye window yetu, alafu delete. I need to remove MACD indicator from my chart window. Okay, something like that. Lakini vile vile kwenye hii window kuna baadhi ya tunasema ni drawing tools. Tunasema kwamba market analysis lazima iambatane na baadhi ya na kama yani market analysis is just a repeated nini, just forex market au forex chart in just a repetition of some structures. Sasa wakati unafanya analysis lazima kunakuwa kuna drawing tools ambazo zinakuwa zinakusaidia kufocus ama kuspot some patterns, na hii drawing tools tunazipata kwenye hii hapa menu objects. This is just like an object panel or object menu. Maana yake kwa mfano unataka kupata horizontal line, trend line, just a rectangle and all stuff like that. Ukija kwenye hii menu, maana yake naweza kubonyeza hii ni zile favorite drawings ambazo ziko used frequently, ndio maana zimewekwa hapa mwanzoni. Lakini so far nikihitaji kupata any tools, any drawing tools apart from this, maana yake nakuja kwenye hii plus button, alafu na select, let's say nataka just an arrow, I need an arrow, maana yake nitapick hapo, alafu nitakuja kuangalia nataka nitumie wapi arrow kwenye chart yangu hiyo. Lakini vile vile unaweza uka customize hii arrow, ukabadilisha rangi, ukabadilisha dimension, labda inaonekana ni nene sana au nyembamba. Kwa hiyo unaweza uka double click. Baada ya ku double click unakuja kwenye edit. Baada ya hapo unaweza ukabadilisha rangi, let's say nataka iwe labda red, alafu inaonekana kidogo nipunguzie dimension, let's say make it 2 pixel. Okay, kama jinsi tunavyoweza tukaona. Okay, nataka labda niongezee size kidogo, inaonekana ni nyembamba sana, haionekani vizuri, visibility yake inakuwa ni ya shida. Okay, I can change whatever I want it to be. Edit and then go, let's say niweke kwenye hii rangi, alafu let's say niweke ni 4 pixel. So this is how you can edit different objects in your MT4. Lakini vile vile labda siko interested kutumia hii, you can delete direct from your chart window, or you can go to your object menu and then delete, remove this arrow from my chart window. Ukirudi huku unakuta imeondoka. Let's say nataka niongeze rectangle kwenye chart yangu. Now do the same process and find where is the rectangle. Utaikuta iko hapa, alafu rectangle yako utaichora mahala ambapo unataka kuchora. Let's say labda nataka kuspot this order block, and labda ukiangalia pia inaonekana hii rectangle haina color. You can edit according to your needs. Ukija kwenye edit hapa, let's say nataka niweke rangi tofauti na nyekundu, lakini vile vile nataka ni fill. Unabofya hapo, ukirudi utakuta imekuwa filled. Lakini vile vile unaweza ukabadilisha rangi, naona kama imeleta giza zaidi. Just do the same, edit. Ukija kwenye edit, hii rangi imekoza sana, hata inanipotezea visibility. Let me use this one. Ukirudi huku utakuta kile ulichotaka kifanyike kimeshafanyika. So this is how you can add or remove object from your chart window. Lakini vile vile tukiangalia hapa tuna hiki kialama cha just like a dollar with a certain cycle sign. Ni kwamba hapa unaweza ukabadilisha currency direct bila kurudi kwenye hii menu. Kumbuka tumesema kwamba bila kurudi kwenye hii menu, tumesema kwamba this is the menu ambayo inatupatia zile quotes au inatupatia zile currency. Okay, kama hii ndio nini tuseme ni Ni zile asset window, inatupatia list ya zile asset ambazo unatoka trade. Maana yake una uwezo wa kupata currency kule kule kwenye chart window bila kurudi huku. Let's say hapa tulikuwa tuna BTC, tulikuwa tuna GBP USD, lakini vile vile hapa hapa tulikuwa tuna USD JPY kwenye hiyo window. Now badala ya kurudi kuja kutafuta namna ya kufungua chart window ya pair tofauti huku kwenye menu, now you can change the pair direct from your chart window. Maana yake ni kwamba nikibofya hapa ninapata hii drop down menu, I can switch from any pair to another pair like this one. Hapa nilikuwa GBP USD na now nimehamia kwenye USD JPY. I want to switch to BTC. Yeah, unafanya tu the same way. Okay, that's how you can switch from one pair to another direct from your chart window. Lakini vile vile ukiangalia vizuri kwenye hii chart window kuna hiki plus button. Hii plus button ni just a trade option. When you want to trade, manake you can switch direct to a trade window from your chart window, badala ya kusema kwamba labda urudi huku alafu uka hold, kwa sababu kuna namna mbili za kuweka trade. Tulisema kwamba the only way you can communicate with a broker, manake hii ndo platform sahihi. Now kuna namna ya kucommunicate na tunavyosema communication na broker, manake you just provide an order, una provide order, unatoa order kwa broker kwamba do this now. So how to place order in the market. Kama unataka kubuy au kutrade GBP USD, USD JPY au BTC, maanake cha kwanza una hold hiyo pair. Ukihold hiyo pair inakuletea menu. Number one, open a new order, open chart window, symbol properties, symbol view, chana hizi. Open chart, tumeshajua namna ya kuaccess chart window ya nani yoyote ile, lakini now we are interested to see how you can open order for any currency. Now nataka ni open order ya GBP USD au nataka ni open order ya USD JPY. Hold hiyo pair, itakuletea hii menu, alafu baadaye open a new order. New order. Ukishafungua kwenye hii new order, kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza hapa kuna jina la pair husika, confirm kama ni yenyewe unayotaka kutrade, lakini hapa pia tuna aina za order ambazo unataka broker afanye au unataka kumpa maelekezo broker ambayo unataka kucommand broker afanye kwa ajili yako. We have market order. Market order hii tunasema ni instant execution order, maana yake ni zile order ambazo zinafanyika at the market price. Let's say USDJPY is now 146.287. I want to buy at this price. Maana yake unamwambia broker buy now USDJPY. This is an order. Within a 0 minutes you can find kwamba order yako imeonekana hapa. Maana yake na ni broker amepokea ombi lako na ndani ya sekunde ameshafanya ulichotaka afanye. Kumbuka kwamba this is just a communication interface. Broker hana muda wa kubargain na wewe, ni kwamba anafanya kile ambacho unakitaka kwa sababu anaamini unachokifanya unakijua. So I want to buy USD JPY na broker amefanya kama jinsi ulivyotaka, na mpaka ukiangalia sasa hapa kwenye zile open trades unakuta kuna USD JPY is running. Okay, I want to sell GBP USD. Now go to the quote menu, to the quote window and hold. Okay, hold new order. Okay, new order. Ukija kwenye new order, maana yake confirm your asset. It's GBP USD.
And I wanted to buy at the market price. This is what we call market execution order. I want to buy at the market price. So within 0 seconds, you can find your trade is in the trade window. And as you can see, so this is how you can communicate or you can use MT4 in trading. Lakini vile vile, kwa mfano umeshaona hii trade yangu imeshatembea kwenye level ambayo mimi nilitaka ifike. Now nataka ni close. I want to close. So you can hold, una hold hiyo trade alafu unakuja close. So close order, manake this is an instruction to the broker. Close this trade. You are just providing an order to a broker. Close order. Okay, broker anakuuliza, do you want to close at this profit au umebonyeza kwa bahati mbaya? I was interested to close. Unabofya ku confirm. So that's how it works. Hata kama unataka ufunge hii GBP USD JPY, maana yake utafanya the same. You hold your position and then close order. Lakini vile vile unaweza ukasweep left. Ukisweep left, this one is the same option as close order. Unaweza uka close pia kwa mbadala huo. Lakini vile vile let's say ni kwamba umefungua trade lakini haukuwa umeweka stop loss na take profit. Maana yake unaweza ukahold hiyo position yako. Okay, ngoja turudi kwanza, ngoja turudi kwa alafu tutakuja kuzungumzia hicho kipengele mwishoni baadaye. Turudi hapa. Now let's say nataka kubuy Bitcoin USD, lakini this time sio kwenye market price. Kwa mfano, this is a chart window, but for my analysis nimefanya kugundua ya kwamba nina uwezo wa kununua hii BTC endapo au niko willing kuweka buy order au niko willing kubuy BTC USD endapo ikirudi ikafikia kwenye hii level. According to my analysis, let's say kwamba when BTC Bitcoin USD reach at this level, I am willing to buy, ambayo ni 1 100 170. Okay, sihitaji kubaki kwenye chart window natizama tu ifluctuate mpaka itapokuja kurudi kwenye hii level. I can use pending order. Tukasema kwamba kuna market order na kuna pending order. Sasa basi, which type of order now I'm going to place so that the market will activate my order immediately when the price come to this level? Hapa nitatumia buy limit order. Maana yake ni kwamba nitakuja kwenye hii window yangu, ama ninaweza nikarudi huku. Nikirudi hapa nikahold, nitakuja kwenye new order. The same way hata ningekuwa kwenye hii chart window nikabofya hapa kwenye hii plus icon, ningekuja pale pale. Now I want to buy but at other price apart from the market price. Now nataka kuweka buy limit order, buy limit order, buy limit order at what price? At 100, 170. Okay, place this trade. Umeshamwambia broker, hiyo ni order umetoa kwamba weka buy limit order at what price? At 100, 170, ambapo ukija hapa sasa utakuta kuna buy limit order iko hapa kwenye price ambayo wewe ulikuwa interested kuweka hiyo order. Lakini vile vile unaweza ukawa kwamba umefanya analysis lakini ukagundua kwamba wakati huu price ilipo sio rafiki sana kwa mimi kuingia sokoni, lakini niko willing kusell. Let's say tucheki pair nyingine, let's say ni GBP USD, kwamba at this price level GBP USD inaonekana inaenda juu, lakini nategemea kwamba ikifika at a certain level, let's say hapa, nategemea kwamba hii market ita push kwenda chini according to my analysis. Now I need to sell this market when the price reach at this level. Okay, nini cha kufanya? Manake wewe moja kwa moja unatoa order kwa broker. And what type of order? This is pending order ambayo tunasema ni sell limit order. Sell limit always placed above the price. Okay, ilikuwa ni kwenye ngapi? Kwenye level gani? Confirm the level. Hapa ilikuwa ni 1.3485. Yeah, 1.3485. Now sell limit this asset at 1.3485. Okay, place this order. Hii ni order umetoka kwa broker, naye amefanya within a second. Ukija hapo utakuta your sell limit order is placed around your level uliokuwa unataka iwekwe. So tuna expect kwamba market price itapofika kwenye hii level ni lazima hii order itakuwa activated. Lakini vile vile tulisema kwamba kwenye upande wa pending order zipo za aina mbili, kuna limit order na kuna stop order. Kwenye upande wa limit order tuna buy limit na tuna sell limit. Buy limit always placed below the price and the sell limit always placed above the market price. But what about stop orders? Let's say this is USD JPY and I want to buy it at the price but not below. Ingekuwa ni below the market price, maanake tungeweka buy limit, lakini mimi niko interested kubuy hii asset at just the price above the current price au the market price. Ukiangalia kwa sasa hivi USD JPY iko kwenye 146.255, but I want to buy immediately when the price reach at this level. Tunategemea kwamba above the price someone could have to set a sell limit, but I don't want to sell at this level. I want to buy immediately when the price reaches this level, and I don't need to wait until when the price reaches this level so that I can buy direct. But I can set pending order. Pending order ambayo utaiset hapa ikusaidia wewe kubuy direct from the market at the moment price imefika hapa, tunasema ni stop order. Stop order, a buy stop order is placed above. Kumbuka sell limit na buy limit zinatofautiana kidogo sana na sell stop na buy stop. Sell stop is placed below the price, lakini sell limit is placed above to push the price down. Sell stop is placed below to continue moving with the price direction. Buy stop, remember we are talking about above price. What are the activity you can do with the all the activity you can do just above the price? We can set sell limit to push the price down, but we don't want to push the price this time. Tunataka price tuendelee nayo juu. Baada ya kuwa price imefika mitaa hii, tunategemea kwamba haitorudi huku chini. Let's say ulikuwa umetarget price ikivuka hii level haitakuwa na nguvu ya kurudi chini tena. Kwa hiyo mimi naisubiri kwamba ikifika tu hapa, nimeitegesha kwamba ikifika hapa basi itabidi niendelee nayo. You set a buy stop order, maana ikifika tu hapa ikawa activated, tunategemea price itaendelea kwenda juu. So buy stop order is just set above the market price. Let's say nataka niweke buy stop order kwenye 146.5, 146.5. This is just a buy stop 146.5, 146.5. Tunategemea kwamba itapofika hapa tu market price itapofika kwenye hii level, now my order will be executed or will be activated. Na focus yangu ni kwamba baada ya kuwa activated, price itapoendelea kwenda juu nitapata faida, but the moment imekuwa activated, price ikigeuka, manake nitaendelea kutengeneza hasara, vitu kama hivyo. Lakini in the same way, kama unataka kuseti sell stop, maana yake ni kwamba umeshafanya analysis ukagundua kwamba market hapa ilipo sio sehemu sahihi kuingia, lakini ikivuka hili gap, let's say ikafika mitaa hii, tunategemea kwamba Haitakuwa na nguvu ya kurudi tena juu. Tunategemea sasa kwamba naweza nikaset a sell stop kwamba ikifika hapa mimi naendelea nao kwenda chini, ila hapa sio sehemu sahihi mimi kuingia, inaweza ikageuka market. Kwa hiyo kama nimesell itanipa hasara, lakini by the moment ikifanikiwa kufika kwenye hii level, ninaamini kwamba haitakuwa na nguvu za kuendelea kupanda juu. Now what type of order now? You cannot set a buy limit, lakini unategemea wewe market ielekee kwenda chini, na maana utakuwa umekosea au umeenda tofauti na unachokiwaza. Now the only type of order you can set to align with what you want ni sell stop order. So this is sell stop order. Just angalia vizuri hiyo level unataka kuseti. This is 146.05. So sell stop at 146.05. Okay, hii ni order unaweka just a sell stop order. Ukija hapo utakuta kwamba tayari a sell stop order is already lying at your level, na hata ukija kwenye zile open trade utaikuta my sell stop for USD JPY iko hapo. Okay, acha tuangalie kwa mfano hapa tulipo sasa hivi kwenye hii price. Acha tuangalie kidogo BTC ina movement za haraka. Nataka tujaribu kuangalia how you can set different orders and how they are going to be activated. Ukiangalia hapa, this is BTC USD. Nikiswitch kwenye 1 minute inaweza kuwa rahisi zaidi kupata real time. Okay, this is Bitcoin BTC USD. Let's say labda nimeseti a sell stop order at this point, lakini so far na mimi nimeeleweka. Na now you can exercise yourself in your MT4, na kama kuna changamoto yoyote ile, just communicate to me. I will assist you according to what you are feeling. Tukiangalia kitu kingine ambacho tunapaswa kujua, tumeshaangalia namna unaweza uka open orders. Kitu cha mwisho ni namna gani ya kuseti stop loss. Stop loss, unavyokuwa ume open trade, kama hukufanikiwa kuweka stop loss moja kwa moja, unaweza ukaseti stop loss kwa wepesi kabisa kwa kuclick order yako na kwenda kwenye edit button. Lakini the simplest way to place your order direct with stop loss and take profit ni kwamba, kwa mfano, this is GBP USD, umefungua chati yake, umefanya analysis ukagundua kwamba nimeingia hapa GBP USD a buy order. Baada ya kuwa nimeingia buy order kwa GBP USD, ninategemea kwamba market ikifika, let's say nataka nifungue trade, mfano kwamba I need to open a new trade for this asset, kwamba this is GBP USD, I need to buy it right now at the market price. Lakini nikisha buy hapa, ninategemea kwamba in case the market will not follow my analysis, ninategemea kwamba ikifika hapa kwenye hii level, basi inabidi nitoke sokoni, maana hakuna haja ya kuendelea kugain losses. Lakini ikifika kwenye hii level, basi nichukue faida yangu. So the point ambapo wewe umeamua kutokea sokoni, ikitokea market imekataa kwenda kwenye direction yako, tunasema ni stop loss level. Lakini point ambapo umeamua kutokea sokoni endapo market ikiwa obey your analysis, tunasema ni take profit level. Maana ikifika hapa mimi nichukue faida, maana kuna possibility kubwa ya kuwa rejected ikageuka, so isije kaondoka na faida zangu, let's close my order at this level. Sasa ili wewe usipoteze muda sana kukaa kwenye chati muda wote ukitizama ni wakati gani price itafika kwenye hiyo level unayoisubiria, what you can do, you can just set automation. Automation maana yake ni kwamba automatic stop loss and automatic take profit. Baada ya kuwa zimefikia hizo level, basi broker afanye moja kwa moja bila tena wewe kuhangaika kufungua MT4 na kutuma signal. Okay.
Cha kwanza ni kumark hizo levels. I'm going to put my trade. I'm going to open a trade at the market price, but I am interested to close in case the market fails to align with my analysis. Manake naweza nika exit with losses at this level. My stop loss itakuwa ni 134 220, 1.34. You can mark down with your pen so that you cannot mislead yourself. So hapa kuna 1 stop loss 1 34 220, lakini vile vile tumesema kwamba kama market ita obey analysis yetu, basi twende tukachukulia take profit kwenye 134 1.3477. So unavyoenda kufungua trade, manake open a new order, but I need to exit when the market fails to obey my analysis at 1.34 220, 34 220. But whenever the market obey my analysis, I expect to exit with profit at 1.3477, 1.3477. Now buy. So you can find nimeingilia hapa, lakini stop loss yangu iko hapa na take profit yangu iko hapa. So that's how we do. Lakini kwa mfano ulikuwa umefungua trade lakini ukasahau kuweka stop loss na take profit. Now how can you set manually? Unakuja kwenye trade yako, let's say ilikuwa ni USDJPY, hold the trade. Ukisha hold trade unakuja kwenye modify order. Modify order. Now you can set stop loss and take profit in the same way kama tulivyofanya kwenye GBP USD. So this is MT4, na kuna vitu vichache sana ambavyo MT4 inatofautiana na MT5. Ukiangalia vizuri MT4, kila unachotaka kukifanya ni lazima uende kwenye trade window, lakini MT5, ngoja tuende kwenye MT5 window. MT5, this is MT5. MT5 ukishafungua chart ina ichapa kitu hiki ndio kitu pekee ambacho kimeongezeka kwenye upande wa MT5. This is just a direct trade panel. Ukishakiadi kwenye nani yako, kwenye chart yako, una uwezo wa ku click direct without going to the menu. Kwa mfano hapa tunatakiwa tu hold hii, tuende kwenye new order, alafu tukaseti according tunavyotaka sisi tuseti. Lakini with MT5 you can buy just in a single click bila kwenda kule kwenye menu. Kwa mfano I need to, this is Euro USD, I need to buy or I need to sell. You can just to enable this and you can just click and you can find the order is already activated. Kwa hiyo hata wale ambao wanakuwa wanafanya zile trade zile wanasema zile quick scalping, yani zile wanasema ni trade una open trade nyingi kwa wakati mmoja, something like this. You can do with MT5, lakini hauwezi ukafanya kwa MT4. Zile high speed trade. Kwa mfano kama ukiangalia hapa nimefungua trade kama sita ndani ya sekunde chache, lakini kwa MT4 utalazimika kila trade unataka kufanya lazima uende kwenye menu kule ndo ukafungue order. Kwa sometime it's time consuming, lakini MT5 kama unahitaji kufanya zile quick execution, labda unafanya scalping, unakimbizana na nani na setup yako, manake you can do it direct just in a single click like this, like how you can see hizi ni trade zinajipanga tu moja kwa moja. So that's how you can find the difference between MT4 and MT5. Kitu kingine pia cha msingi cha kutambua, MT5, MT4, MT4, this is MT4. Ngoja turudi kwenye MT4 huku. With MT4, kila unapotaka kutrade, kuna niko close trade, lazima uende kule kule kwenye menu.
Close this order. Now I need to close this one, yeah? Close this order. Lakini ukitaka kufunga kwa wakati mmoja order nyingi kwenye MT4 ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini with MT5 you can close multiple orders at once. Kwa mfano, nataka nifunge hizi order zote kwa wakati mmoja, sina haja ya kuanza kuhangaika kwamba niende kwenye close this order, close this position, ni close, nirudi tena kwenye close nyingine, close this position. Hapana, hapa MT5 ina features ambayo inaitwa bulk operation feature, manake you can close multiple orders in a single click. Manake unaweza ukabofya hii moja alafu ukaja kwenye bulk operation. Bulk operation inakupa option, do you want to close all position ambazo ziko running, au unataka ku close ambazo ziko kwenye loss tu, unataka ku close sell position peke yake, au unataka ku close order za asset fulani. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaamua, but I need to close all my losing position. I don't want to see losses anymore. Kwa hiyo pap, losing position zote zinaondoka. Kama ilikuwa ni kuna zingine zina profit, maanake zenye profit zitabaki, lakini vile vile unaweza, let's say nilikuwa na position zangu hizi hapa ziko kama 20 hivi, okay, kwenye chart window yangu all of these are my position na nimeziopen chapu tu. Kwa sometime MetaTrader 4 is just time continue, wanasema time saving, lakini vile vile ina uwezo wa ku perform multiple tasks at the same time. Kwa mfano nataka ni close hizi, just a quick and a shortcut to close, unaweza ukabofya hapa. This is just a bulk operation shortcut hii hapa. Now close all position, pap, zimeondoka. Let's say at the same window ulikuwa na order za kubuy, lakini wakati huo kulikuwa kuna order zingine zilikuwa ni za nini? Kulikuwa kuna order zingine za kusell. Let's say ulikuwa na just another sell orders, kuna sell orders zingine ziko hapo. And now unataka ufunge order ulizokuwa order, yani all selling orders, unataka ufunge order za kusell tu au za kubuy tu, alafu zingine zibaki. Let's say I just want to sell to close my close profitable position. Au ukija hapa, let's say tuende kwenye bulk operation, tuseme ni close buy positions, maana yake hapo utafunga za kubuy tu, za kusell utaziacha. Close all losing position. So all the menu iko hapa, wewe mwenyewe utaamua kitu gani ufanye. Uta exercise kwenye akaunti yako mwenyewe, alafu utaangalia ni kitu gani kinahitajika kufanyika according to wewe unataka broker kufanyia nini. So far that's the major difference between MT4 and MT5. Lakini kitu kingine vile vile tumesema kwamba baada ya kuwa ume open trade, let's say this is MT4, this is MT4. Baada ya kuwa ume open trade, let's say this is my open trade, nataka nikaiedit kuweka stop loss na take profit. Stop loss na take profit maana yake lazima uje kwenye hii menu, lakini with MT5 you don't need to go to the trade window to edit your stop loss and take profit. Maana yake ukiwa na MT5 una uwezo wa, let's say this is EURUSD, ulikuwa umeweka a buy order. Sasa ninataka ni set stop loss bila kwenda kule kwenye menu, yaani badala ya wewe kuja huku kwenye menu huku, no, badala ya wewe kuja huku kwenye hii menu kutafuta how you can set, badala ya kuja huku kuset stop loss na take profit, unaweza ukaset stop loss yako hapa hapa kwenye chart window direct. Let's say nataka stop loss yangu niweke at a certain level. Let's say nataka niweke stop loss yangu niweke hapa kwa sababu nimebuy, maana yake stop loss yangu naweza nikaweka hapa, alafu take profit yangu nikaweka labda hapa. Okay, nafanyeje? Direct from the chart unaweza ukabofya ukaigusa hiyo order yako ikakuletea hizi options. Okay, I just want to set my stop loss. My stop loss nina adjust kuweka hapa, Nataka ni set take profit, take profit yangu na adjust kuweka hapa, alafu una activate. Kwa hiyo kuna namna fulani pia MT4 inakuwa ina complication, lakini MT5 inakupa wepesi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaamua sasa kuangalia ni ipi ambayo inakufaa kwa matumizi yako, lakini so far kila moja umeshaelewa inafanya kazi kwa mfumo wa namna gani. Lakini cha mwisho kabisa ni habari ya time frame. This is just a time frame menu. By the time unajua how to use time frame you are trading, manake this just how you can access in your MT4 time frames. MT4 na MT5 the same level, the same way of or the same formula you can access time frame. Lakini vile vile kuna hichi hapa kimenyu pia na penye unaweza access time frames. Lakini kingine pia cha mwisho kwenye MT5, namna ya kuseti pending order. Pending order huna haja ya kwenda kule kwenye menu kwenda kuseti stop order au namna gani. Unaweza ukaja kwenye hii button tu hii hapa ni pending orders. Ukibofya hapa, manake unaweza ukaamua kama ni just below price. Below price tulisema kama ni buy, manake ni buy limit, but above price manake you can take a what, a sell limit. Ndio tulivyokubaliana. In case of limit order, below price is buy limit, but above price is sell limit. But we don't need to put sell limit order or limit order. Tunataka sisi tuweke stop order. Stop order above price inakuwa ni buy, below price inakuwa ni sell. Kwa hiyo utaseti hapo, utaweka na stop loss zako unazozitaka, utaweka na take profit unayoitaka wewe, then una activate. So that's how it works, and it's just your time to exercise on everything we have learned from this class today. Baada ya kusema haya yote, nadhani hakuna kipya kilichobaki, labda habari ya lot size. Lot size adjustment ni hapa. Ukitaka ku adjust lot size ni wewe tu utaset kutokana na uhitaji wako, unataka utrade kwa lot size ya ngapi. The same thing kwenye upande wa MT4, unavyotaka kuweka order, kabla huja open order lazima uchague lot size unayotaka wewe, kwa sababu sio lazima uweke 0.01. Unaweza ukataka kufungua order, a new order. Let's say I just want to buy USD JPY. This is just a new order, but ninataka kubuy kwa lot size ya 0.05. So that's how you can adjust your lot size. Nadhani hakuna kilichobaki kwenye upande wa hii MT4 na MT5. Kama kuna swali lolote lile, you can just send me a message. Thank you.